Kwa hiyo wewe ndio bingwa wa kuchukua wanaume za watu. Naongea na wewe. Hivi nikuulize, umetembea na mume wangu umepata faida gani? Mnamwona huyu? Huyu ni jeuri eh? Sasa nitakuonyesha hadi huko kuzimu unakoenda wenyewe washangae.
Vipi baby? Kulikoni?
Kwema. Kwani sasa hivi saa ngapi?
Saa 4 usiku. Na hapa nataka niende nikaandae chakula ili ule. Vipi? Unajisikia kula chakula gani?
Sikiza, nikwambie bebi wangu. Mimi usinihesabie kwenye hicho chakula ambacho utachopika. Alafu kingine, mimi nataka niende nyumbani. Kwa maana kuna machali ambayo yamenicheza hapa. Hakuna kitu kizuri kitachotokea kati yetu mimi na wewe. Kwa naomba niende nyumbani kwa usalama wako wewe. Tafadhali naomba.
Wewe umeniambia leo tunalala wote. Alafu mimi nimeshachoka na mambo yako. Wewe kila siku mchana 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 mchana. Mimi sipendi hiyo tabia. Leo naomba ulale hapa.
Nisikize vizuri baby. Mimi nafanya kwa usalama wako wewe, na nimekwambia mimi mke wangu mkorofi. Kwani kuna shida? Kulala nyumbani kuna shida? Usifanye hivyo, come on baby. Usifanye hivyo.
Yeye mwanaume ni kigeugeu wewe. Kwani kulala saa hizi naondoka kesho asubuhi na nini? Na tatizo gani?
Ya kesho asubuhi ni ya kesho, ya leo ni ya leo. Hebu niandalie viatu vyangu hapo nivae.
Asumani mfupi kasimama mlangoni. Mama, sasa huyu mwanamke kaenda wapi? Swali la kwanza hilo. Na kwa nini unazurura usiku alafu mke wa mtu? Mimi sipendi mwanamke anazurura usiku. Huyu talaka ipo siku itamuhusu. One day yes. Kwa sababu unakuwa ujinga. Ujinga.
Ulikuwepo wapi?
Mke wangu mimi nilikuwepo kazini tu. Nilikuwepo kazini muda tu. Na.
Kazini? Hivi mwanaume mbona muongo sana wewe? Nimekuja mpaka ofisini kwako. Bodaboda ameniambia umefunga muda mrefu. Nataka kujua ulienda wapi?
Lakini mke wangu.
Lakini nini? Wewe umenisahau, si ndio? Sijafanya tukio hapa katikati, naona umenisahau, unawashwa sasa. Najua nyendo zako zote. Ipo siku tu utanasa kwenye mtego wangu.
Wa nini sasa? Samahani mke wangu. Kumbe ulinipa nifungue. Inagoma kuingia. Hata na mimi dhaifu. Halazimishe. Tayari mke wangu, twende ndani ukapumzike. Twende. I love you. Twende. Ingia basi, mapozi kibao kaa kuku.
Halo. Mume wangu.
Sasa. Halo. Na saizi baba nyumba. Ah, sawa. Basi baadaye mimi sasa hivi niko nyumbani hapa mara moja, kuna kazi namalizia. Nikitoka nafikiri nitakutumia. Ah, sawa. Haya. Baba mwenye nyumba huyo. Akataka hela yake, kwa baadaye nitaenda kumlipa hela yake ya miezi mitatu.
Hebu niambie, simu ulikuwa umenyuti ile ya mwanzo ni ya nani? Nani alipiga?
Mke wangu, mimi labda nikwambie tu, alopiga ndio huyo huyo alopiga sasa hivi. Huyo ni baba mwenye nyumba. Hakuna kitu kibaya kinachotokea kwenye ndoa yetu, umeelewa eh? Kuwa huru, kuwa na amani. Acha wivu mke wangu, wivu mbaya, wivu unaua. Shauri yako.
Sawa.
Okay.
Vipi mimi sikuelewi kauli zako unasemaje?
Unielewi vipi? Yaani mimi napita hivi, wewe pita huku. Tutampoteza jamaa.
Hiyo pesa nimekupa kwa ajili ya kujikimu vitu vidogo vidogo, maji, unatamani labda soda na nauli, ili tu kazi yangu nataka iende vizuri. Manake unajua kwenye upande wa kazi waga sinaga masiala, nitakufurahisha vyote ili mradi tu kazi yangu iende vizuri.
Sawa boss, na nakuahidi kazi yako nitaifanya vizuri, bali ujira wako ukiwa mzuri na kazi yako nitaifanya vizuri boss.
Mimi nafikiri ni hilo, ifanye kazi yangu ili nikulipe vizuri. Unaweza ukaenda.
Sawa.
Mpenzi, baby, Lazizi. Kumbe upo.
Karibu.
Njema za tangu jana.
Nzuri za kutokako.
Safi za wewe.
Salama za utokako.
Njema tu, umelala?
Wamepumzika. Karibu, pita ndani.
Asante. Ami, basi unafikiri mimi nakaa sana? Nimetoka kufunga ofisi hapo nikasema nikamwone mpenzi wangu.
Kwa ndo ishi hapo. Pita bwana.
Nitaka nikusalimie tu. Yaani nikusalimie. Uko poa lakini?
Niko poa, karibu.
Haya.
Wewe vipi? Kulikoni kwanza?
Shemeji yupo?
Hivi Blaki. Yaani huu muda unajua kabisa mume wangu mimi yupo kazini. Unakuja kumuulizia nyumbani. Haya, kuna shida gani? Twende kwenye point.
Bosi, nimepita ofisini, nimekuta ofisi imefungwa na nikawauliza bodaboda. Wamesema shemeji kafunga kama masaa mawili nyuma.
Masaa mawili kazini hayupo.
Na ndio maana nikaja hapa nikuulize shemeji yupo?
Hebu twende. Kwa hiyo umeamua kunisumbua eh? Umenitoa nyumbani mkuku mkuku na niambia ofisi imefungwa. Mbona iko wazi?
Bosi, Mimi nimepita pale, nimekuta ofisi imefungwa.
Blaki, kwani unafanya kazi zako utumie akili? Mara nyingi ukiona ofisi iko wazi, ujue mume wangu yupo. Na ukiona ofisi imefungwa, basi yuko nyumbani anakula au ameenda mjini kuchukua mzigo.
Bosi, naomba ungeenda kukagua kama yupo au hayupo.
Hii naomba iwe mara ya mwisho. Uyahakikishe kwanza ndipo unifikishie mimi. Usinisumbue.
Wakulu, wakulu, mizimu ya upande wa tata mleka tata alifelemu keza ino niye sida kunsaidia bila mwee. Tendeni mbuli zenu, msaidie niendelee ino.
Nifanyeje?
Hicho kibuyu nilichokupatia ndiyo mtatuzi wa matatizo yako yote. Hivyo basi, elezea kila shida ulionayo, usiache hata hiyo.
Sawa. Mimi Sabi binti Mwamvuli namvuta Mambwende anipende mimi asimpende mke wake. Nataka yeye na mke wake wagombane bila sababu yoyote ya msingi, na nataka asipate furaha kwa mke wake, bali furaha hiyo aipate kwangu tu, na kila nitakachomwambia anitimizie. Naomba mizimu munisaidie katika hili.
Tata nkulu alifelemu tata mleka tati yake tata mulika mbuli hizo hizo mbuli za limbwata.
Mwana umepika chakula chenyewe. Natosha mke wangu.
Karibu chakula mume wangu. Kula mume wangu, chakula kitamu.
Nile wapi sasa? Kuna chakula hapa? Kuna chakula, kuna matiputipu ya. Hiki wewe unaona chakula, umepoteza muda wako jikoni, umeona chakula hichi. Chakula gani hichi? Mimi tangu nimekuoa haujawahi kupika chakula kizuri hata siku moja. Tangu nimekuoa hujawahi kunifurahisha jikoni hata siku moja. Umepika, umepoteza muda rafiki yangu kupika, unapika haya matipwili haya. Si matiputipu haya. Sasa hapa nataka kujua ulikuwa unapika uji wa mchele au ulikuwa unataka kupika na nini nini? Haya haya, kama uji wa mchele mbona huna sukari basi nijue moja. Si madiba haya. Kila nikitafuna na nakutana na askari, kila nikitafuna nakutana na askari. Sasa upishi gani huo mke wangu? Sasa nikisema wewe ulivyokuwa umefundwa ulikuwa unawapotezea muda watu, nitakuwa nakosea. Makungu mwapotezea muda huko. Manani au manyakango mwapotezea muda. Walikuwa wanakufunda ili ujue kupika na kumhudumia mumeo. Sasa si upuuzi huu? Chakula gani hichi rafiki yangu?
Lakini mume wangu, mi binadamu. Unapoona nimekosea niambie, bwana mke wangu umezidisha chumvi, umepika vibaya. Unakosoa chakula kimoja kimoja. Kuliko hivi unaongea tu mimi nimeteleza.
Wewe kwa kifupi misifa mingi tu. Kupika hakuna. Wewe si ndio uliniambia unafanya kazi Dubai wewe? Ah, Dubai unapikia hivi. Wewe si ulikuwa unaniambia unafanya kazi Oman wewe, umefanya kazi South Africa wewe. Umefanya kazi Kenya, kupika hivi. Si matipwilia. Hao wa Kenya walikuwa wanakula uchafu. Hao wa South Africa walikuwa wanakula uchafu. Hao wa Oman walikuwa wanakula uchafu. Hao wa Dubai walikuwa wanakula uchafu. Hasa chakula gani hichi? Mwanamke mwili mzuri maskini ya Mungu kupika ovyo. Sasa nasemaje, kuanzia leo hii sitokula chakula chako cha aina yoyote. Na siri Mungu I swear kwa Mungu, siri Na siwezi kula. Chakula gani hichi? Sili mimi. Hebu nisogezee maji nayo mie. Alafu kinaisha sio unanuna nuna unakunja kunja sura yako hivyo. Mimi sio mwanamke mwenzio, umenielewa vizuri? Mimi sio mwanamke mwenzio. Unanuna nuna ujinga kati nakwambia ukweli. Kwa makungu alivyokuwa nakufundisha ulikuwa hivyo hivyo unanuna nuna. Ukiitwa msungo unanuna unakunja sura kama unataka kuweka kwenye begi. Mimi sio mwanamke mwenzio. Chakula kibovu. Usinimtie maji mie.
Oh, shikaji.
Oh.
Umemuona yule mshikaji?
Eh, nimemuona.
Ananichora tangia kule. Sema nini? Ngoja nikamsikilize. Yes, tunaingia maskani au vipi?
Yeah.
Wa, kama vipi tutabumiana kwa wanangu. Ngoja nimsikilize huyo mshamba ataka nini, si unajua?
Baridi hapa mwanangu. Baridi baridi.
Kwa hiyo wewe lengo lako ni nini kwenye maisha yangu?
Kivipi shemeji? Mbona sikuelewi? Na kwa nini unauliza mimi lengo langu nini kwako?
Wewe hizi figisu unazozifanya ili niachane na mke wangu upate faida gani? Na nikimwacha mke wangu unafaidika na nini wewe? Naomba nijibu. Nijibu tu friendly nijue.
Shemeji, mimi nikutoe hofu labda. Mimi kwa mkeo wala sina mahusiano naye, bali mkeo wako mimi ni kama chawa wake tu. Maanake anapokuwa na jambo lake ananishirikisha mimi, mimi ndo namsaidia lile jambo lake.
Wewe kama chawa hauna mahusiano na mke wangu, sawa? Chawa. Hata nikiachana na mke wangu, labda nikwambie, mke wangu anapenda watu mahensamu, sio kwa sura lako hilo. Haujulikani umetoka usingizini, haujulikani upo chooni unakata gogo, hauonekani kwamba wewe the gentleman. Mke wangu anapenda watu mahandsome like me. Hivyo sasa nakwambiaje, hata nikiachana naye mke wangu hawezi kuwa wa kwako kwa sababu sura lako baya.
Sasa shemeji, hizo dharau sasa shemeji bwana.
Wewe unaona dharau eh? Sasa kama unaona dharau, sasa nasemaje? I swear to God, mwisho wa mwezi mimi ndo nitakulipa. Mimi ndo bosi wako.
Hey, wow, baby.
Hey, baby.
Pole na kazi.
Ah, nishapoa, karibu.
Asante.
Karibu sana. Ehe, leo umeniletea zawadi gani mpenzi?
Jamani, mbona haraka hivyo? Hata usiwe na haraka. Mimi humu nimekuletea chakula, nahitaji ule usibakishe hata punje. Sio unielewa kwa Kiswahili changu.
Asante sana. Ubarikiwe. Hapa ndo najuta kwa nini nimeoa. Serious kabisa, naona kabisa ni mke wangu hana nafasi, wewe ndo una nafasi kubwa sana. Naamini nitakula chote hiki chakula na sitobakisha hata tonge. Asante sana.
Najua utafurahi zaidi. Na mimi pia nitafurahi sana sana nitakapokuta ripoti halina chakula.
Na I swear to God. Mimi Mambwende bin Mandumba, hiki chakula nitakula na nitafurahishwa nacho.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi ngoja niende. Naelekea hapo sokoni mara moja, kuna vitu ambavyo naenda kuchukua. Kwa baadaye nitageuza.
Haina tabu mpenzi wangu.
Haya poa mama. Nimekunyaka hiyo.
Asante.
Haya poa baadaye.
Haina tabu baby. Na mimi pia. Asante mpenzi.
Mbona unanishangaa?
Nashangaa kukuona hapa, maana niliambiwa umeshafariki. Kwa hiyo siamini macho yangu kama upo hai.
Mpenzi wangu, mimi sijafa. Ni mimi kabisa. Usije kuogopa kwa labda ni mzimu. Ni mimi. Ni yule yule. Naomba unielewe. Ondoa shaka na mimi.
Hongera sana. Mi binafsi nafurahishwa sana na upishi wako. Nimefurahishwa na chakula chako na nimekipenda chakula chako. Chakula kizuri sana kuliko anachopika mke wangu. Na sikufichi, mimi mke wangu anapika matipwili matipwili matipwitipwi. Ubwabwa si ubwabwa, ugali si ugali, kuna muda ugali ataniweka mdalasini. Sasa mdalasini si nataka mimi nialishe mtoto wa watu. Lakini kwa mapishi niliona kwenye chakula hichi, mimi namtafutia sababu. I swear to God, lazima nimuache kivyo vyote kichochote.
Usifanye hivyo mpenzi. Usimwache hivyo kwa haraka haraka, maana si unajua mapenzi ni kama kamari. Kuna kupunwa na kupuna. Pia kuna kukosa na kupata. Yule atakapokuja kuona mapenzi umeyapunguza kwake, ataomba talaka mwenyewe, na wakati huo upo na mimi. Si umenielewa hapo? Tuachane na mpenzi wangu. Mimi naomba niende, kwa sababu mama mdogo ameniambia atakuja muda wote. Alafu funguo nao mimi. Sio vizuri akae nje.
Umesikia baby? Be free, kuwa huru. Mimi binafsi nimefurahishwa na poti letu hili.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kula chakula chako.
Nimeliosha. Usije ukasema nimepewa poti chafu, nimepewa poti safi na nimerudisha safi. Asante mpenzi.
Haya, usijali.
Haya.
Asante. Na mimi nashukuru kwa kula chakula changu.
Haya, Haya.
Ndio.
Naomba tukaongee mara moja.
Lakini mke wangu tu ni jambo dogo dogo tu, tuongee hapa hapa ofisini.
Wewe twende tukaongee.
Mke wangu, nikwambie kitu, tuongee hapa hapa ofisini. Basi nakutania mke wangu, twende tukaongee.
Yaani kiukweli nilijikuta ni mtu mwenye bahati mbaya sana, mwenye mikosi. Baada ya kusikia mchumba wangu alinitolea barua amefariki, ndipo wazazi wangu walipopata furaha na kuniozesha kwa mwanaume mwingine. Na kumbe mwanaume alikuwa ni jambazi na alikuwa anamiliki silaha kinyume na sheria. Nilikuja pia kujikuta ni mtu mwenye mikosi baada ya yule mwanaume kukamatwa. Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina mwanaume yoyote. Kwa sasa nipo single. Yaani nimefurahi kweli kukuona.
Pole sana kwa yale yaliyokukuta. Na mimi pia mimi sijafariki. Maana ile ajali nilimgonga mtu na gari.
Nikahukumiwa, lakini nimebahatika kutoka kwa msamaha wa rais. Na pia nashukuru Mungu sana kuweza kukuona tena hivi leo. Maana nilikuwa kila nikikaa na kuwaza wewe. Nilikuwa na malengo mengi na wewe. Na ndoto yangu ni wewe. Nashukuru sana kukuona. Na nimefarijika sana leo kukuona wewe.
Basi mimi pia nashukuru kwa kukuona tena.
Na hivi unavyoniona, nilikuwa na ratiba leo kusafiri kurudi kijijini. Maana kule kuna mambo mengi sana niliinvest, lakini inabidi nikaangalie yale ambayo niliyoacha nyuma. Kikweli niliumia sana. Kikweli nilisikitika sana. Na nikawa nakuwaza sana. Nimeamini Mungu amtupi mja wake. Kwa sababu leo nimekutana na wewe tena. Nahisi kama ni ndoto.
Kwa hiyo sasa hizi ndo unaondoka? Mimi nina ombi. Kwa nini usiwe kuondoka kesho asubuhi?
Safi sana. Kazi nzuri. Hiki ndo nilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo unataka kuniambia umefika hadi shimo la mchanga? Umemkutaje? Amemaliza chakula au umekuta mazingira gani?
Bosi, nimefika shimo la mchanga kama ulivyoniagiza, lakini nimekuta ndivyo sivyo. Yule sio mama ntilie.
Sijakusikia vizuri.
Yule sio mama ntilie kama alivyokuambia shemeji, ina maana kakudanganya.
Eh? Umenipa kitu kipya. Kazi nzuri.
Hakika wewe ndo Sabi yule yule wa zamani. Na pia nimefurahishwa sana na hiki ulichonifanyia leo.
Asante.
Na asante sana na nashukuru sana kwa vitu vingi vizuri.
Mimi pia nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Hakika wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza. Pia niliweka ahadi, mwanaume atakao kuja kunitoa usichana wangu ndio huyo huyo atakao kuja kunioa.
Nashukuru kusikia hivyo. Na mimi pia kiukweli najuta sana. Ubishi wangu ndio umeniponza kusababisha ajali mpaka nimekwenda jela. Na sijui ningefungwa kifungo cha maisha ningekuwa na wapi Sabi wangu. Niliumia sana nilipokuwa jela, lakini jambo la kumshukuru Mungu leo nimekuona tena Sabi. Nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Mume wangu, ina maana nakuita muda wote unisikii, unakuwa kama kiziwi bwana. Unaenda wapi?
Wewe nisikize vizuri. Mimi maswali yako kama kituo cha polisi waga siyapendagi. Wewe unajua huu ni muda mimi wa kurudi nyumbani. Aya, utake nilale ofisini? Utake nilale ofisini? Aya, hapo hapo Kwa maswali unauliza kwa mwanaume wako, ukiitwa msungo, ukiitwa hujafundwa, kwa akili yako utakasirika tu na bichwa lako hilo kama nazi koroma. Sikiliza vizuri, mimi mtu mzima na akili zangu timamu. You have to be very makini within it. Take care.
Yaani mume wangu, kama tuna ugomvi, kukuuliza tu nataka kujua mume wangu unaelekea wapi.
Nisikilize sasa, naenda nyumbani kutuliza ndonga.
Sawa mume wangu, kama unaenda nyumbani, twende nikakupikia chakula kizuri na imani utakifurahia.
Yo, nikupikie chakula kizuri na imani utafurahi. Wewe unatakiwa wafurahishe makungwi na waliokufunda. We kila siku chakula kibovu, kila siku hakuna unachokifanya kunifurahisha mimi. Sasa wafurahishe makungwi wako. Mimi sipendi upuuzi. Twende.
Vipi mzee, mbona unagonga kwa nguvu kwa mji wa watu? Nini tatizo?
Nina shida na Sabi.
Sabi. Sabi.
Abe.
Kuna mgeni huyo.
Mgeni gani?
Njoo muone.
Baba mwenye nyumba. Karibu.
Sihitaji kukaribia. Hapa mimi nahitaji pesa yangu tu. Kwa sababu kila siku wewe unanizungusha. Kila siku kesho, kesho kutwa, si imeenda kimerudi. Nataka pesa yangu.
Baba, samahani. Najua nimekusumbua. Lakini nilikuwa naomba univumilie ndani hizi siku mbili tatu nikupatie pesa yako babangu.
Nikuvumilie? Leo ya ngapi? Kila siku unanizungusha na leo nimekwambia kabisa leo ni siku ya mwisho. Sihitaji kimeenda kimerudi. Mimi nataka pesa yangu na nilikwambia kabisa leo ni siku ya mwisho. Nahitaji pesa yangu. La sivyo uchukue kila kilichokuwa cha kwako uniachie nyumba yangu.
Kwani ni kiasi gani ambacho unachomdai?
Kwa hiyo nataka kumlipia pesa bro, na mdai ni shilingi 50,000 na ni pesa nyingi sana ndugu yangu.
Basi sawa. Shida 50,000. Pesa mzee 50,000. Shida ni 50,000 tu. 50,000 hapo.
Sasa baba, samahani. Bati hili linavuja. Kwa hiyo nilikuwa naomba unirekebishie maana maji yanaingia sana ndani.
Bati inavuja. Kwa hiyo umeona hii pesa yangu ndio ya kutengenezea hiyo bati, si ndio? Acha tamaa kuitolea macho hii pesa. Hii pesa ni ya kwangu. Acha kuitolea macho kabisa. Tukutane muda ujao.
Viatu vya kike na vya kiume. Mbona maajabu haya? Nina shida na Sabi.
Oh, karibu.
Asante. Asante sana.
Yaani una bahati mbaya. Ungewahi tu kidogo, ungekutana na mama mdogo.
Kaenda wapi mama mdogo?
Ametoka ameelekea barabarani kupokea mizigo yake stendi iliagizwa.
Nashukuru. Karibu sana shemeji yangu.
Inabidi ukaribie wewe shemeji, maana wewe ndio mshako mgeni hapa.
Mimi sio mkaaji sana. Sio mkaaji sana kwa sababu nimepita mara moja kuja kuwasalimia hapa. Kumbe kuna wageni. Sasa shemeji, acha niende.
Haya sawa.
Sasa tumeshafika njia panda. Shike kikibuyu.
Hiki ni kibuyu cha ukoo wangu, kibuyu cha mizimu yangu, na kukabidhi wewe. Elezea shida yako yoyote kuhusu hao wanaume wako, na mizimu yangu na imani itakusaidia, haijawahi kufeli. Sawa? Chukua.
Mimi Sabi binti Mwemvuli, naomba mizimu iendelee kuwafunga hawa wanaume, wasitambuane kwa kitu chochote kile, waendelee kuitana mashemeji hivyo hivyo, na asitokee mtu yoyote na kuwafumbua akili zao, na hata akitokea basi wasimsikilize, bali wanisikilize mimi tu. Naombeni mizimu munisaidie.
Wakulu wangu, mizimu yangu ya kumoso na kulume kwa tati yangu na kwa mami yangu, muhuri kambuli hizo ndele kana matatizo yake, naomba sana munsaidie, msaidieni ndele ino kana matatizo yake.
Hayo maneno yasikufanye kususa kazi. Na kingine, yule asikutishe kwa maneno yake. Cha msingi hapa wewe piga kazi tu. Angalia nini unafanya.
Bosi, kiukweli siwezi tena kuendelea na kazi, maana naona kama roho yangu naiweka bondi. Yaani kwa kifupi nakosa amani kabisa kwa kazi ulionipa. Alafu bosi, kikawaida mtu anapofanya kazi anahitajika kupewa ujira wake, na mimi kazi nimeifanya kubwa bosi. Ungenipa ile pesa ingekuwa vizuri bosi.
Mimi sina pesa za mchezo mchezo. Yaani hata mwisho wa mwezi hujamaliza nikupe pesa, kazi hiyo siifanyi. Ukitaka hivyo ingia mzigoni, fanya kazi, mwisho wa mwezi na imani utafurahi. Si unanijua mimi sinaga mbambamba. Mimi napenda kwenda hivi kunyooka. Fanya kazi. Labda nikwambie kitu kingine ukijui, mwisho wa mwezi kuna bonansi yako.
Sasa kaenda wapi huyo mwanamke? La. Yaani angejua mimi ninamna yeye, alafu ndo anaondoka, basi angenitaarifu basi mwenzio mimi nimeondoka, mimi ningejua cha kufanya.
Baby.
Mpenzi huyo.
Niambie.
Safi za wewe bwana.
Kwema.
Kwema. Haya.
Pesa ngapi?
Mimi bwana nina dakika 5 au 10 zilizopita.
Nilikuwa sokoni.
Gengeni? Gengeni mbona usikuoni na kitenga wala kikapu? What's the problem with you? Achana nayo. Okay, it's okay. Mi sikai sana. Maana yangu ya kutokukaa sana kichonileta hapa ni kitu kingine zaidi mpenzi wangu. Oh, wenyewe unasema pesa sabuni ya roho. Oh, nimekuja nikuletee la matumizi. Yes, this is your money for your treasure, pressure and etc. So you have to be kununua vitu each and everything. You have to buy.
Asante mpenzi wangu.
Usijali.
Maana tunajua bila wewe siwezi kuishi.
Usiseme hivyo mpenzi, unakufuru bila mimi.
Mungu
Usiseme hivyo, ukisema hivyo yani mimi kama mimi mwenzio unanichanganya, bila mimi huwezi kuishi. Sema hapo bila fedha huwezi kuishi mpenzi.
Basi samahani. Bila Mungu siwezi kuishi.
Ila bila pesa
Bila pesa siwezi kuishi.
Mimi sio mkaji sana. Oh, nimekuletea hiyo fedha. Ufanye unavyoweza kufanya siku ya leo, basi ni hilo tu, mimi wacha nirudi zangu ofisini. Nimepaacha patupu pale.
Jamani. Sawa.
Haya, nakupenda.
Nimelinyaka hilo.
Umelinyaka. Asante sana mpenzi.
Kwa karibu.
Haya.
Umekiona iko kibuyu? Elezea shida zako zote.
Nawaomba mizimu munilindie mume wangu. Mume wangu kokote anapopita akiona wanawake, wanawake wamuone kama gari la taka limepita au kuna shombo ya samaki imepita, yani wamchukie. Akitokea mwanamke yoyote amempenda mume wangu, basi naomba alambe mchanga. Yani nawakabidhi kwenu mumuue. Mume wangu nataka arudi kama zamani. Anijali mimi, anipende mimi, anisamini mimi na anisikilize mimi. Asimsikilize mwanamke yoyote aliyekopo nje. Na asisubutu mwanamke akajichanganya kuingia kwa mume wangu. Mizimu, naombeni mukate hiyo mizizi. Muwasafirishe wanawake wote wanaomtaka mume wangu. Nawaachia nyinyi hiyo kazi.
Mizimu ya kwa tata nkulu alifilemu. Mumuhulika ndele volonga. Ndele kulalamika mulumake. Naomba munsaidie. Naomba sana mizimu. Tata nkulu Donati, msaidieni ndele ino. Mbuli nkulu mulumake, mulumake, mulumake.
Kama nilivyokuambia, wanaume za watu hawafai. Wanaume za watu ni sumu. Ona kilichokukuta jana. Ni dhahiri kuwa huyu mwanaume watu hakufai dadangu. Ona, ingetokea umefariki kule, mtoto wako angelelewa na nani? Japokuwa mimi nipo. Dada, nakuomba sana. Mbona wanaume wengi sana wasiokuwa na wanawake wapo kibao, design mbalimbali. Wanaenda kuchukua mwanaume wa watu. Ungefariki, ningeishi na huyu mtoto mimi.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana tu. Usiojua sawa na usikuagiza. Mimi sikujua mdogo wangu kwamba yule ni mwanaume wa mtu. Ila kwa hili nimejifunza kitu. Mimi nimekuelewa. Sitorudia tena. Tena nimekoma kabisa. Sawa mdogo wangu. Kuhusu mwanangu Maulidi, likizo inayokuja utamleta nyumbani. Pia hakikisha anasoma vizuri, maana tunajua elimu ndio funguo ya maisha. Sawa mdogo wangu.
Sawa, usijali.
Haya. Bye.
Bye mama.
Haya, bye.
Sawa.
Nawapenda.
Haya.
Haya, bye mwanangu.
Bye.
Bye.
Mume wangu, nimekufuata leo tuje tukale.
Naam. Sasa sawa, nimekuelewa mke wangu. By the way, ungetangulia basi ili nifunge frame.
Yaani nimetoka nyumbani kwa mahaba yote. Najua narudi na mume wangu. Ningetaka hivyo ningekuletea chakula ukala hapa hapa nikuhesabie vijiko. Lakini hapa naitwa siondoki bila wewe.
Okay.
Funga ofisi baba, tuondoke ukale.
Sawa mke wangu, limeisha hilo.
Mume wangu, kuna jambo naomba nikuulize. Ni kwa nini ukiniona niko na Black au ukimwona Black, kwa nini unakasirika sana? Nataka kulijua hilo leo.
Unataka kujua kwa nini namchukia yule mtu? Ipo siku utajua kwa nini namchukia. Kwa sababu yule mtu sio mzuri kwenye ndoa yangu. Na hanitaki heri kwenye ndoa yangu. Naanzaje kumpenda mtu kama yule? Na mimi nakwambia sitowahi na sitokuja kufurahia uwepo wake kwenye macho yangu. Twende tukale huko. Twende.
Na mume wangu,
Wewe mimi nilikwambiaje? Mimi sihitaji kula chakula cha aina yoyote unachopika wewe. Full stop. Wewe mbona unajipendekeza kila siku wewe? Sitaki.
Hivi unajua kama taarifa zako ninazo eh? Kama ushapata mwanamke mwingine ambaye anayejua kukupikia wewe kuanzia nje mpaka ndani. Unalijua hilo? Sasa kuanzia leo huwa unakula huko kwa mwanamke wako na unalala huko huko.
Wewe kinachokuponza mdomo. Yaani hapo utatafuta mchawi nani? Wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Wenyewe wanakuambia mwanamke mpumbavu ndiye anayevunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Ni wewe sasa. Mdomo mwingi, mapishi zero, huduma zero ndani ya ndoa. Wewe mdomo ndio unaokuponza siku zote. Sasa endelea.
Mwanaume unagubu kama ng'ong'ong'ong'o. Na usile bwana wewe.
Mimi nakwambia ukweli, wewe hujui kupika, mdomo tu na wivu. Yaani wewe umejaliwa vitu viwili tu, mdomo, wivu, ndio kinachokuponza. Sasa kula iko chakula. Si lazimishe mikao umeniwekea sumu mtoto wa mwana mwenzio uniue.
Kwa nini hiyo sumu nisikuwekee siku zote? Uje nije nikuwekee leo kwa kipi? Kwa kipi hasa?
Bwana wewe niache mimi.
Usinivuruge.
Na mie mimi nikija nkinyanyua mdomo wangu mie. Sio mabwende bin Mandumba.
Na hapo umefanya nini? Si umenyanyua mdomo kwa umo hilo.
Nyinyi wakina nani? Na mna malengo gani na mimi? Nawauliza nyinyi mbwa.
Sisi mbwa. Sasa basi, tumeagizwa na mwenye mbwa tuje kukwambia kuwa achana kutembea na wanaume za watu. Lile la juzi twela tu, picha kamili utaipata. Na kingine, nahisi unaijua ile nyimbo, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Sasa kwetu sisi, ukitaka maji tunakupa, ukitaka soda tunakupa, na ukitaka bia tutakupa, endapo unapoendelea kukaidi agizo la bosi.
Mpenzi wangu Sabi, kipenzi la Azizi nyonga mkaliaini. Wazungu wanakwambia from bottom of my heart. All in all. Nizungumze tu mpenzi wangu kwamba siku ya leo I need to rest my life. Rest of my life. Inahitaji kupumzika angalau siku mbili tatu kwako, maana nauona mwili hauko sawa kwangu.
Kimekusibu nini tena? Maana ni maajabu. Umepatwa na nini mpaka utaki kuja kukaa kwangu siku zote hizo? Unaumwa?
No, si umwi. Yaani nataka kuja kwako mpenzi wangu kwa ajili ya kupumzisha kichwa changu tu, lakini cha juu. Kwa sababu najua kabisa hali haiko sawa upande wangu mimi binafsi, mimi na mke wangu hatuko katika hali nzuri. So I need to rest of my life and to pumzisha my kichwa off head of up head. Ko I need to rest with you.
Mimi nikupe tu pole. Maana kila unapokwazana tu na mke wako unawaza kwa sababu akili yako ya kawaida hata uniwazi. Kila siku mkugombana na yeye. Mimi sina shaka na yeye. Maana unajua mimi mtoto wa Tanga, mapenzi ndio alipozaliwa.
Unaponitajia Tanga baba unanichanganya mimi kiukweli. Mimi Tanga naijua. Tanga unaweza ukaenda na jinsi ikarudi suruali ya kitambaa.
Hayo ndio umeataka wewe. Kwa hiyo usijali mpenzi wangu. Karibu nyumbani, jisikie kama uko kwako. Hata ukitaka ukae miaka nenda na rudi. Si unajua jinsi ninavyokupendaga wewe.
Nikupatie basi jisikie. Asante. Asante. Unasikia? Mimi baadaye nitakuja. Mimi nitakuja mtoto, mimi nitakuja na najua unachokitaka nini. Unajua unapenda mananasi na unapenda mapapai.
Na yangu pikia chakula gani leo?
Mimi nadhani unajua. Chakula ninachokipenda nadhani unajua.
Je, utakuja utaanza kula au
Vyote.
Vyote
Nitakula afu nitakula.
Basi nikuache mimi, ngoja niende.
Sawa baby. Haina shida. Sawa. Asante mpenzi.
Halo.
Habari njema za nyinyi.
Safi za wewe? Nzuri.
Samani, nimeondoka ghafla bila kukupa taarifa. Nimepata dharura
Dharura? Dharura gani hiyo?
kule kijijini. Nimepata dharura kwamba nimepigiwa simu, mashamba yote yameungua na moto. Kwa hiyo itabidi niende nijue kipi kimebakia na nini kinaendelea au nini natakiwa nifanye. Na nadhani unajua nimetoka jela, kwa hiyo lazima nikaangalie kipi kimeungua na kipi kilichobaki.
Sawa. Kwa hiyo hiyo miradi yako na mimi bora nini?
We bora na miradi bora. Miradi ni pesa, wewe ni mtu, na wewe bila pesa huwezi kuishi. Kwa hiyo wacha niende nikatafute pesa, mpenzi wangu.
Kwa hiyo hakika kurudi ni lini?
Wacha nifike, nikifika ndo nitajua narudi lini.
Basi sawa, nikutakie kila la heri.
Asante mpenzi wangu, bye.
Weka haba.
Umeona ukahaba wako ukiufanyia huko kote hauridhiki mpaka uje kutoka na mume wangu mimi.
Mume? Kwa mume gani?
Nafikiri hujanijua vizuri eh? Unaniona juu juu tu hivi unanichukulia mtu poa sana eh? Labda nikwambie kitu kimoja ambacho ukijue. Cheza na vyote lakini sio mume wangu mimi.
Mimi ninavyokuona nakuona kama mshangazi hivi. Alafu huyo mwanaume wako kama unampenda sana, basi mtie kamba. Wapenzi wa taribu wanasema kwamba kama unaweza mtie kamba mumeo naye mie upo. Alafu bi mzuri, mwanamke mapishi, dada hawezi kupika. Na kama unataka huyo mume wako asitoke nje ya ndoa, basi mlinde, mtunze, mlishe, aonekane kwamba analishwa. La sivyo tutaendelea kukulishia mmeo.
Sawa, sijui kupika, lakini usiingie kwenye njia zangu.
Unachokitaka yeye anioe? Dada, nilikuwa nakuonea huruma. Mumeo hata sasa hivi nikitaka dada ananioa. Upo nyonyo?
Mume wangu mwache. Sasa leo utachagua.
Maana si unajua bila wewe siwezi kuishi.
Haya, nakupenda. Umeninyaka. Asante sana mpenzi.
Kwa karibu.
Bwana blaza, sisi tumekuita tuje kukupa taarifa kuwa Sabi amechomwa kisu na mkeo.
Mama maskini Sabi wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia Sabi amefariki?
Hapana, Sabi hajakufa, bali kisu hakijaingia tumboni, kimepita tu pembeni ya mbavu. Manake paka sasa hivi ninavyokuambia Sabi ni mzima wa afya, bali tu yupo hospitali anatibiwa matibabu madogo madogo ya majeraha. Na hapa tunavyozungumza ndugu zake wamechachamaa, wanamsaka mkeo kwa hali na mali.
Sikizeni niwaambie, nyinyi wanaume wenzangu, unajua hizi kufukunyuku fukunyuku zenu mke wangu asingepajua kina Sabi. Haya, mmeona matokeo yake, mmeona matokeo yake na mmepata faida gani? Sasa nasemaje, iwe Sabi amefariki au mke wangu aende jela. Sasa kati yenu mjiandae, au mmojawapo aje kuwa mke wangu.
Sasa hizo blaza dharau sasa hizo.
Sio dharau, mimi siwezi kulala bila mwanamke. Mke anauma na kibada anauma. Washenzi nyinyi. Akuja.
Mdogo wangu, yule mwanamke hakufai. Mnaposema hakufai na sio namaanisha yule mwanamke hakufai kwenye familia yetu hadi kwenye familia yawe. Yule mwanamke ashaleta ugogoro kwenye familia yawe.
Sasa leo hii mimi nilikwambia tangu awali, maki nilijua tu kwenye ndoa yenu kama itakuwa na usumbufu, kama utakuwa na utata, ila nilinyamaza kwa sababu sijajua mapendo yako wewe na yule mwanamke. Ninachokuomba, achana na yule mwanamke, na kama hivyo ukimwona mtoto watu amepona yule, basi ninachokuomba yule mwanamke achana naye, tafuta mke mwingine mdogo wangu uoe. Yule achana naye, hakufai. Kwa kingine, yule mwanamke atakupeleka sehemu mbaya. Ninachokushauri, achana na yule mwanamke, mpe talaka yake. Umenielewa?
Mimi kaka, mimi nimekuelewa sana kwa sababu mimi binafsi nimeshtushwa na hili tukio ambalo lilifanya mke wangu, na nimeumizwa sana kwa sababu siamini kama yeye anaweza akafanya hili tukio. Na kingine mimi nitafanya kama unavyoniagiza kwa sababu tayari nishaona kuna shida kwenye familia na sio mtu mzuri, na nashukuru sijazaa naye. Mimi baada ya hili tukio mimi nitampa talaka, nitaachana naye, shughuli imalize, kwa sababu mimi binafsi siwezi kukaa na gaidi. Yani nitakuwa nakaa na gaidi ndani, yani sasa muuza samaki afu afuge paka, itakuwa ni kazi bure, yani hauna unachovuna hapo, utakuwa unavuna mifupa tu ya samaki. Kwa kifupi mimi I'm learning with that tukio. Thank you for it and everything. Ninashukuru sana brother. Mimi nitamwacha mke wangu.
Sawa mdogo wangu, amua we mwanaume, amua kiume, fanya uamuzi na kutegemea mdogo wangu, usiniangushe.
Nashukuru. Waingereza wanasema superwoman, ndio mimi superwoman.
Sawa, na mimi nakukubali mdogo wangu. Haya, fanya vizuri mdogo wangu.
Sema shida yako bwana.
Mimi nina shida kuja kumwangalia mgonjwa.
Umesikia hapo hospitali hapo?
Hapana, sio hospitali, hapa ni nyumbani. Nimeambiwa Sabi kashatoka hospitali, yuko nyumbani, ndio maana nimekuja kumwangalia jamani.
Hapa mgonjwa hajarudi na hapa sio hospitali. Sawa?
Mbona mnakuwa hivyo ndugu zangu?
Ondoka hapa. Ondoka.
Blaza, nisikize vizuri. Naomba nisikize vizuri.
Nishasema tembea. Ondoka bwana. Ondoka hapa.
Dada, samahani kwa kusimamisha hapa.
Bila samahani.
Kwa majina anaitwa Isho Boy au ukipenda unaniita Isho Uwezo. Bwana, kuna vijana fulani na watafuta mfupi mfupi hivi wanatembea wawili, Black na Dauo.
Black na Dauo?
Eh.
Una shida nao gani?
Mi bana, biashara zangu za kujihangaisha na nunua vyuma. Kwa hiyo majuzi hayo waliniambia kwamba wana kilo nyingi za vyuma kidogo. Kwa hiyo walinielekeza mitaa hii lakini sijapapata bado.
Sio mbali sana unapokaa. Nimetoka kupishana nao muda sio mrefu. Na nyumbani kwao pia sio mbali sana. Nyumba ya kwanza ya pili ndo kwao.
Nyumba ya kwanza ya pili. Okay, yani unataka kuniambia yani kwamba ukipiga hii kona na hesabu nyumba ya kwanza.
Ya kwanza ya pili ndo kwao.
Asante dadangu.
Jamani, napenda kuambia leo nina furaha kwa kweli. Yaani nina furaha ambayo siwezi kuielezea. Maana vile vitu vyote vilivyokuwa vinaniumiza kichwa nimeshavimaliza. Sasa hivi niko huru na penzi langu. Mimi nafikiri yangu ni hayo.
Nadhani nyinyi ndio Black na Dauo.
Ndio sisi vipi?
Na huyu ndogo si wenu.
Ndogo si wetu, na una shida naye gani?
Nadhani nijitambulishe. Uko chini ya ulinzi kwa kosa la kujeruhi kwa kukusudia. Maelezo zaidi utaenda kuyapata kituoni.
Mke wangu, kwenye hili nadhani kuna cha kujifunza kati yako. Labda nikukumbushe tu, kwa siku moja nishawahi kukuambia kuwa makini sana na hasira ulizonazo, zitakupeleka sehemu mbaya. Matokeo yake ni haya. Kwa sababu wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Waingereza wakaongeza pale pale, wakazungumza neno lao moja tu la kawaida, lakini mantiki yake inaingia kwenye asiyesikia la mkuu. Blood tesha no tesha pressure blood. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Matokeo haya nayaona sasa. Hujasikia la mkuu ambaye ni mimi mumeo, lakini umeangukia pua, umeangukia pua, unaenda jela. Nafikiri huko ndo utakutana na magaidi wenzio sasa, wenye mawivu, wenye roho mbaya, mafisadi, washenzi.
Naamini maneno yako mume wangu. Nilidhani dunia ni kijiji kidogo sana kwangu. Hakika mapenzi ni kamari, ila mume wangu,
Kwenye hili siwezi kutetea hata neno moja ili wewe ubaki hapa uraiani. Nenda mwana kwenda, nenda ukajifunze jinsi ya kuishi na jamii. Kwenye jamii panatakiwa usikivu, kwenye jamii panatakiwa utulivu, kwenye jamii panatakiwa uvumilivu. Wewe uvumilivu umekushinda, wewe utulivu huna, adabu huna. Mimi nikutetee mara ngapi sasa? Mimi nikuangalie kwenye chakula, nikuangalie kwenye maradhi, nikuangalie kwenye makazi, tena pia nikuangalie mpaka kwenye uhalifu, nikutetee. Siwezi kwenda jela mimi mwenzio kama muhindi. Naogopa polisi, huwezi amini. Go yourself to the jela. Sijui kanipa kesi mwana mwenzio nkafa kiolo. Mama yangu bado ananipenda. Nenda.
unajua fika jinsi ninavyokupenda na siko tayari mwanamke yoyote aingie kwenye njia zangu, na ndio maana nilikuwa nafanya kila ninaloliweza ili nikumiliki peke yangu. Uko tayari niende jela kwa ajili ya ukahaba wako?
Tena koma. Huyu sio kahaba. Huyu mwanamke wangu anaitwa Sabi binti Mwamvuli. Nampenda, mtulivu, msikivu na mnyenyekevu, anajua nini mwanaume. Kwenda angalie shungi lake kabiti shomvi.